Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Marekani Jenerali Charles Brown na kamanda mkuu wa majeshi ya Ukraine Valery Zaluzhny wamezungumza kwa njia ya simu na kubadilishana tathmini ya hali katika uwanja wa vita, wakuu wa majeshi wa pamoja walisema katika taarifa. Kupitia taarifa hiyo, anasema viongozi hao wawili wa kijeshi walijadili tathmini za hivi punde za umoja wa vita. Pande hizo pia zilijadili kuendelea kwa usaidizi wa usalama kwa Kiev. Zaluzhny aliliambia gazeti la The Economist mapema mwezi Novemba kwamba mzozo wa Ukraine umefikia mkwamo na wanajeshi wa nchi hiyo hawataweza kufikia mafanikio. Kulingana na jenerali huyo wa Kiukraine, mzozo wa hali ya juu unaweza kudumu kwa miaka mingi na kudhoofisha Ukraine. Jeshi la Ukraine limekuwa likifanya majaribio bila mafanikio katika mashambulizi tangu Juni 4. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema tarehe 21 Novemba kwamba tangu mwanzoni mwa mwezi huo vikosi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya watu 13,700 na takriban vitengo 1,800 vya silaha na zana za kijeshi. Sasa nikupeleke katika uwanja wa kivita huko maeneo ya Donetsk. Wanajeshi wa Urusi wametumia ndege zisizo na rubani za FPV kuharibu ngome mbili za Ukraine na kitengo cha wapiganaji katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yao. Wanasema hayo yote yamejiri katika moja makazi kaskazini magharibi mwa Artemovsk pamoja na kikundi cha askari wachanga wa adui katika eneo la misitu. Waendeshaji wa drones za FPV walipanga kwa ustadi na kutekeleza mashambulizi makubwa ya vifaa kadhaa na kuwashambulia maadui. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, utawala wa Marekani umetumia karibu fedha zote ili kusaidia mamlaka ya Kiev, lakini inaendelea vifaa vya kijeshi kwa Ukraine hadi sasa. Naibu katibu wa vyombo vya habari wa Pentagon Sabrina Singh anasema katika mkutano. Anasema, "We continue to provide Ukraine with what we can on what's remaining from the presidential drawdown authority that we have. We are running low." Tunaendelea kuipatia Ukraine kile tunachoweza juu ya kile kilichosalia kutoka kwa mamlaka tulionayo ya kupunguzwa kwa rais. Tunapungua. Anasema ningetumai kuwa Congress katika wiki chache zijazo sio tu itapitisha muda kamili, lakini pia itapitisha nyongeza yetu kwa sababu tunahitaji kuendelea kuipatia Ukraine kile inachohitaji kwenye uwanja wa vita. Kwingineko, wanajeshi wa Urusi katika mkoa wa Kherson wamewaangamiza wanajeshi wa Ukraine waliokuwa wakienda kutua kwenye ukingo wa mashariki wa mto Dnieper, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Vilevile Hungary inapinga kuanza mazungumzo ya kujiunga na Umoja wa Ulaya. Hungary inapinga kuanza mazungumzo ya kujiunga na Umoja wa Ulaya kwa vile inaamini kwamba Kiev haiko tayari kwa hili na matokeo ya hatua hiyo hayajachambuliwa ipasavyo. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban anasema akizungumza kwenye kipindi cha asubuhi cha radio cha Kossuth. Alibainisha kuwa Ukraine kwa sasa iko katika hali ya vita na haijulikani hata ukubwa wa idadi ya watu ni nini, kwa sababu watu wanakimbia Ukraine mara kwa mara. Mfumo wake wa kisheria na kisiasa unafanya kazi tofauti kuliko katika nchi wakati wa amani. Kwa hivyo hatuwezi kusema kama Ukraine inatii kanuni hizo za kikatiba za utawala wa sheria zinazotumika katika nchi zote za AU, Orban alisema. Alibainisha kuwa matokeo ya uwezekano wa Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya, hususan athari za hatua hiyo kwa uchumi wa Ulaya, hazijafikiriwa. Anasema hatujui kama kuingizwa kwa kilimo cha Kiukraine katika mfumo wa soko huria kutanufaisha wakulima wa Ulaya, waziri mkuu alieleza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwa kiongozi huyo wa Hungary, vile vile Budapest inasimama kinyume dhidi ya kuongeza msaada wa kijeshi wa Umoja wa Ulaya kwa Kiev kwa sababu hakuna msaada wa ziada ambao unaweza kusaidia Ukraine kuishinda Urusi kwenye uwanja wa vita, waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban anasema. Akizungumza kwenye kipindi cha asubuhi cha kituo cha radio, Orban anasema kwamba AU tayari ilikuwa imetuma msaada wa thamani ya euro bilioni 100 kwa Ukraine. Kulingana na waziri mkuu wa Hungary, Brussels ilitoa fedha ili kuhakikisha kwamba jeshi la Ukraine linapata ushindi kwenye uwanja wa vita, lakini halitashinda. Pia hakuna uwezekano mkubwa kwamba itashinda ikiwa tutawapa pesa zaidi. Anasema nina imani kwamba tunahitaji usitishaji vita badala ya vita. Hivyo badala ya kufadhili vita tunapaswa kufadhili juhudi za kusimamisha mapigano na baadaye amani. Huu ndio msimamo wetu, alisisitiza waziri mkuu. Alibainisha kuwa mjadala wa kimkakati juu ya suala hilo unaendelea ndani ya Umoja wa Ulaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile waziri huyo mkuu kuna jambo lingine ameongeza.
Anasema Hungary haitazuia mazungumzo juu ya kujitoa kwa Ukraine katika Umoja wa Ulaya, lakini ina uhakika kwamba uamuzi chanya juu ya suala hili hautatolewa. Hata hivyo, kwa sababu hakuna makubaliano juu ya suala hili ndani ya jumuiya. Hungaria haitapinga mazungumzo ya EU na Ukraine kwa sababu hakutakuwa na haja yake, Orban anasema kwenye kipindi hicho cha asubuhi. Alikumbuka kuwa kuna masuala fulani ambayo uamuzi unachukuliwa tu kwa idhini ya nchi zote za AU. Tume ya Ulaya imetoa pendekezo la kuanza mazungumzo juu ya wanachama wa Ukraine, lakini hii haikidhi maslahi ya nchi nyingi wanachama. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko tutazame juu ya kumaliza kipindi cha mfumo wa kambi moja yenye nguvu ya Marekani. Msemaji Kremlin amesema ulimwengu wa mfumo wa kambi moja yenye nguvu unaoongozwa na Marekani unakaribia mwisho wake. Moja ya sababu za kumalizika udhibiti wa utawala wa Marekani duniani ni mchakato wa kutumika fedha za kitaifa katika nchi nyingi badala ya dola Marekani, ambao ulishika kasi baada ya kutekelezwa vikwazo dhidi ya Russia na nchi za Magharibi kwa kisingizio cha vita vya Ukraine. Kwa mujibu wa ripoti ya Jumamosi ya shirika la habari la Fars, Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin, amesema katika mkutano na waandishi wa habari kuwa enzi za utawala wa Marekani duniani zinakaribia mwisho wake na kwa ulimwengu unakaribia kushuhudia mfumo tofauti wa utawala katika nyanja za mahusiano ya kiuchumi. Peskov ameongeza kuwa huenda Marekani ikawa nchi hiyo na uchumi mkubwa zaidi duniani, lakini si nchi pekee yenye uchumi mkubwa ulimwenguni, na uchumi mkubwa wa dunia haudhibitiwi na Marekani pekee. Msemaji huyo wa Kremlin amesisitiza kuwa China ina umuhimu ambao unakaribiana na Wamarekani duniani. Uchumi unaoibuka kwingineko ambao unahitaji rasilimali za nishati unaongezeka. Dunia ina machaguo mengine tofauti mbali na Marekani. Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, pia alisema Jumatatu iliyopita kwamba vikwazo vilivyowekewa nchi hiyo na Marekani ili kudhoofisha uchumi wake kwa hakika vimeimarisha mfumo wa pande kadhaa za nguvu katika uhusiano wa kimataifa. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.